Pengine iliwahi kutokea mahusiano yako yakaingia dosari kwa sababu ya kazi hii ya kuwa gym trainer.
Zamani kidogo. Ilikuwa ni changamoto.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nayo, ilikuwa na wivu sana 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 sana, hata alamu tu ikiita usiku inasababisha matatizo. Sasa yeye zaidi alikuwa anaangalia kwamba unakutana na wadada wengi, hilo tu. Kwa hiyo tukawa tunakutana kutana mara nyingi sana. Saa ingine hata mteja akikupigia inakuwa ni shida, na hata sasa hivi recently pia ilitokea kwamba hata mdada akikupigia ilikuwa ni message. Mteja aliniambia kwamba mwili wako umepungua, hebu rudisha mwili wangu mimi hapa umepungua, hebu rudisha mwili wako.
Yaani mwili wako wewe trainer,
Alafu hiyo message ikakutwa,
kimbembe.
sijui unaelewa. Kwa hiyo ikawa shida kidogo, lakini tuliweza kusolve kwa sababu sasa si namwambia ni mteja, na bahati nzuri na videos na yeye alisha kumuona.
Ulitokaje hapo?
Lakini ilikuwa ni shida, yaani baada ya kusoma ile message, mwili wako umepungua, hebu rudisha mwili wako bwana. Akaona labda kuna mazingira mengine tofauti, lakini tuliweza kusolve. Yeah.
Ukikutana na mteja ambaye ni msanii, ni aina gani ya mazoezi huwa unapenda ufanye naye?
Msanii wa nini sasa exactly?
Msanii labda ni mwimbaji, let's say waimbaji sasa.
Waimbaji, kwa sababu ya uimbaji wake lazima afanye mazoezi ya cardio sana, yani aweze kupata pumzi. Alafu atafanya mazoezi mengine kwa sababu ya kuonekana, kwa sababu kama ni mwimbaji maana yake atapanda stejini, saa nyingine atakuwa kwenye video, anataka aonekane vizuri. Kwa kiume shoulder zikae vizuri, kifua kikae vizuri. Yeah. Kwa hiyo atafanya mazoezi mengi ya cardio, atafanya mazoezi mengi ya weights ili kwanza kwa cardio ni kwa ajili ya pumzi, kumsaidia wakati ana perform. Lakini pia muonekano wake lazima tutafanya mazoezi ya vyuma ya kunyanyua uzito.
Currently kuna mjadala unaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hii imetokana na kilichotokea Zanzibar kwenye Trace Awards. Inaonekana wanamziki wengi wa Tanzania hawako vizuri sana kwenye mziki wa live. Na baadhi ya watu wanasema kuwa pumzi ni tatizo pia. Labda ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wewe kama trainer?
Cha msingi zaidi ni kuweza kutengeneza pumzi. Pumzi kwa maana kwamba uweze kama ni una dance huku unaimba, vyote viweze kufanyika bila kukata katikati. Unaona? Kwa maana yake lazima afanye mazoezi, lakini pia kujitunza. Unajua siwasemei wote, lakini kuna kadhaa ambao wanatumia vilevi zaidi mpaka inapitiliza. Vilevi vya aina vyote, kama unavuta sigara, unavuta bangi, sijui unakunywa pombe, vyote vinaathiri mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo kwenye performance pia ina nani, wakati una perform itakuwa ngumu. Kwa hiyo kujitunza, maanake katika mazoezi tuna vitu vitatu ili uishi uwe vizuri. Cha kwanza uweze kupata muda mzuri wa kupumzika na kulala, yaani upate muda mzuri kweli kweli, lakini pia uweze kula vizuri kulingana na malengo yako, kulingana na aina ya mwili wako. Cha tatu ni mazoezi. Kwa hiyo vyote hivi lazima viendane, viende kwa pamoja. Kwa hiyo kwa wanamuziki wanaofanya nani performance, lazima akumbuke pia kujitunza. Ukiona ambao wana perform vizuri kabisa kwenye stage, utaangalia lifestyle yao iko tofauti. Anafanya mazoezi, anakula vizuri, anapumzika. Ikitokea mara moja moja kama nilivyokuambia mwanzoni, cheating days zipo, atakunywa kidogo, ataenda zake kupumzika. Kwa hiyo la muhimu zaidi kufanya mazoezi kwa ajili ya kuongeza pumzi wakati una perform, lakini pia kupumzika. Alafu mazoezi sasa ndio yatakuja kukusaidia kuonekana na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Na kuna watu ambao wako busy sana, wanatoka nyumbani alfajiri kwenda makazini, wanarudi usiku. Hawa ni nadra sana kupata muda ambao wanaweza kuutumia kuingia gym na kufanya mazoezi. Ni aina gani ya maisha unawashauri waweze kuyaishi ili waweze kuwa na afya ambazo ziko bora kimazoezi?
Kwanza mazoezi dakika 30 40 inatosha kabisa, kwa sababu sio kila mtu anataka kuwa Kuwa mtunisha misuli, sio? Dakika 30 40 zinatosha kabisa kufanya mazoezi. Na mimi siamini kwamba uko bize kiasi hicho ukashindwa kukosa dakika 30, ukashindwa kukosa dakika 40, basi umekosa zote dakika 20 tu, siamini hilo. Kwa hiyo tunaweza tukabadilisha namna kwamba katika dakika 20 ambazo nimeamka naweza nikazitumia nikaingia zangu nikajiandaa, ukafanya mazoezi tu nyumbani. Umeona? Kama unapata muda unaweza ukaja gym, njoo gym. Kitu kingine ni kupanga ratiba tu vizuri. Siamini kama unakosa siku tatu minimum, siku tatu katika wiki kuja kufanya mazoezi. Kwa hiyo unaweza ukajumlisha vyote viwili kwamba naweza nikapata dakika 30 40 za kufanya mazoezi, au naweza nikapata siku tatu ambazo najua kabisa 1 hour nakuwa nimeshamaliza, nishafanya mazoezi yangu, nimepumzika, nimeendelea na kazi zangu.
Dakika 30 za kufanya mazoezi ni aina gani ya mazoezi au ni mgawanyo upi mzuri wa kufanya mazoezi ndani ya dakika 30 na ikawa iko timilifu?
Okay, kuna mazoezi ya HIIT kwa mfano yatafanya mwili mzima, unaweza ukafanya mara tatu kwa wiki, dakika 20 zinatosha kabisa, zinakuwa zimesha kuchakaza. Dakika 40 ndo usiseme, utakuwa unaweza ukafikiria hata usiende kazini tena. Moja, mbili, unaweza ukaugawa mwili wako, kukawa na pushing day, kukawa na pulling day, kukawa na leg. Nikisema pushing day maana yake muscles zote ambazo zinasukuma, kwa mfano ni kifua, ni mkono, muscles zote ambazo zinasukuma. Pulling day ni ile muscles ambazo zinavuta, kwa mfano mgongo, bicep, zote zina kwa ajili ya kuvuta. Alafu siku ya tatu ukafanya lower body, mwili wote wa chini. Yeah. Unaweza ukaigawa namna hiyo kirahisi zaidi.
Sawa, na nina swali la kizushi hapa. Ikitokea mchepuko wako akakwambia kwamba anataka umlipe hii asimwambie mkeo kama unachepuka na yeye, utafanyaje?
Sina mchepuko.
Labda imetokea sasa, yani naelewa kwamba hauna, lakini ikatokea yani ukaingia kwenye situation kama hiyo, anataka umpe hela au akamwambie mkeo kwamba bwana, mimi na mmeo tunatoka
Nitafanyaje? Mbona limekaa kimtego mtego sana. Nitaachana naye. Nitaachana naye tu.
moja kwa moja.
Moja kwa moja yeye.
Kwa nini sasa wakati unampa hela tu afu
Sasa si kuna familia alafu kuna maisha mengine. Utachagua nini kati ya hivyo vitu viwili? Utachagua familia au utachagua mchepuko? Mimi nitachagua familia. Kuna familia alafu kuna maisha mengine. Lakini kama kuna upuuzi unataka kuchezea, unaweza kumlipa. Unaweza kumlipa. Lakini binafsi ikitokea situation kama hiyo ni kuachana naye. Yeah. Kwa sababu utakuwa kwanza unachoka, utaendaje mazoezini? Uende huko, uende huko, unachoka sana. Yeah.
Asante sana Jose. Kuna vitu vingi sana training gym nimeviona kwenye gym zenu hizi. Sasa nilikuwa natamani labda kama kuna uwezekano tukapata zile episode, labda unatupa maelekezo ya namna precautions na vitu vya kufanya endapo mtu atakuwa anakuja gym, kama hiyo itawezekana.
Sawa, nakumbuka pia uliniambia nani, uliniambia zoezi la makalio eh?
Yes.
Nitakuonyesha mazoezi kadhaa ya makalio, alafu nitakuonyesha vifaa ambavyo tunavyo na jinsi ambavyo tunavitumia.
Okay. Sawa, asante sana. Okay, mtazamaji wa Laus TV, naitwa Giduslaus. Asante sana kwa kufuatilia, lakini pia naomba nikuambie kuwa huu ni mwanzo tu, episode nyingine zinakuja na nitakuwa na trainer Jose hapa akijaribu kutupatia ABC za gym. Kwa hiyo kama wewe ni mpenda mazoezi na mfuatiliaji wa vitu kama hivi, nadhani huu ni muda sahihi wa kuweza kupata updates sahihi kutokea hapa.